Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa rahmatillah lil alamin. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، tumesimama jana katika marejeo yetu ya surati Sajda katika aya 23 tumesimama baada ya kumaliza aya ya 22. Mwenyezi Mungu katika aya 22 anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman adlamu mimman dhukkira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Kama kwamba yale maelezo yalikuja juu baina ya wenye kupinga Qur'ani akasema hii amezua tu, wakakataa kufufuliwa, masala kufufuliwa na hisabu na pepo na moto. Halafu baadaye akatuelezea waumini wenye kusujudu na kumsabihi Mwenyezi Mungu na kusali usiku na kufanya ibada, Mwenyezi Mungu ameandalia vitu vizuri vizuri peponi. Halafu baadaye akasema wale waliokuwa mafasik watatiwa katika adabu, katika moto wasiweze kutoka, kila kitaka kutoka warejeshwe tena. Hapa tena Mwenyezi Mungu akasema, na haya tunawafanyia kwanza, tunaonyesha adhabu ya duniani, adhabu al-adna, kabla ya akhira. Kama watarudi na wakaitafuta haki wakaifuata, labda itakuwa ni mtihani. Hii adhabu ya dunia itakuwa ndio njia ya kuongoka, akarudi kwa Mola wake. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu akasema la'allahum yarji'un, kwa sababu kidogo watakaorudi na wengi watakataa kurudi. Kwa hivyo wanasubiriwa adhabu al-akbar, adhabu kubwa. Sasa katika kumalizia yalokuja maelezo, ndo akasema man adlam mimman dhukira bi ayati rabbi. Yote ukumbusho, adhabu al-adna ni mkumbusho pia kwamba asa akarudi, halafu akakataa kurudi. Adhabu ya dunia mmeiona hali masaib na mambo yote na kufikeni na vita na halafu kisha na neema za Mwenyezi Mungu chungu zima juu yenu. Hata hivyo bado wanapinga, a'rad anha, wanakataa. Basi nani alikuwa dhalim zaidi kuliko mtu aina hii? Waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih, anakumbushwa ishara za Mola wake, aya za Mola wake, thumma kisha baada hapo yote ya bure, kazi ya bure, a'rad anha, anageukia nini, anapa kisogo, anakataa, anakanusha. Basi anasema Mwenyezi Mungu, inna minal mujrimina, hawa hakika sisi kwa hawa mujrimina, hawa wenye kufanya makosa hawa, basi sisi muntaqimun. Mwenyezi Mungu akatumia neno intiqam. Intiqam kulipa kisasi hivyo. Kisasi cha Mwenyezi Mungu kitakuwa vipi? Intiqaman shadidan, kwa sababu kila njia wamefanywa hawa ili waongoke, hawataki. Hawataki. Wametoa adhabu ndogo ndogo za kuwashtua kidogo wakarudi kwa Mola wao, hawataki. Kwa hivyo imebidi Mwenyezi Mungu tena akate shauri kwamba inna minal mujrimina muntaqimun. Na hawa mujrimina hawa wote aina zote za watu wanaoingia katika fisq, alfasiqun na kafirun na ahli kitabu waliokataa kuslimu kufuata kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo zinakwenda sambamba na vitabu vyao. Tukitazama Yahudi wa Nasara wote Bani Israili na wameshushiwa vitabu, na vitabu vyao kuna bishara tele za kuthibitisha utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dalili chungu zima. Mayahudi wametoka walikotoka, Bani Israili wakienda kukaa Madina, nakaa kabisa, tunasubiri wahi ukishuka. Ala, kitu gani kilichopeleka Madina?
Kwa sababu wamesoma katika vitabu vyao, dalili zipo. Jua kwamba vitabu vyao vimechafua chafua mambo, zimetoa sentence kadha kadha, zimezidisha kwa mujibu wa mapendekezo yao, tahrif imo, interpolation anasema wazungu. Lakini hata hivyo ukweli umo na wako wenye kujua ukweli ndani yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu baada ya kusema kwamba hawa tutalipa kisasi, na anasema kwa uhakika, walaqad, aya inayofuatia, na kwa uhakika, walaqad ataina Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'ihi waja'alnahu hudan li bani Israil. Naam, walaqad ataina Musa alkitab fala takun fi miryatin min liqa'ihi waja'alnahu hudan li bani Israil. Mambo mangapi hayo? Matatu, eh? La mwanzo, walaqad ataina Musa alkitaba. La pili, fala takun fi miryatin min liqa'ihi. Jambo la tatu, waja'alnahu hudan li bani Israil. Aya hii Mwenyezi Mungu anatupeleka katika mashhad ya haula risalat Musa, ujumbe wa Musa, utume wa Musa na kaumu yake na kitabu chake alichopewa Taurati. Kwa hivyo imetoka katika maelezo haya katika mpaka aya 22, 23 kidogo imeingia trip ndogo tu, jaula kasira an akhbar Musa na Taurati, ili kulinganisha kitabu hicho wanachokipinga Makureshi, bal yaquluna iftarahu bal huwa alhaqu min rabbik, na Bani Israili walikuwa vitabu Taurati na Injili wamesema nini? Sasa Mwenyezi Mungu anamconnect hapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii, sallu ala nabii. Mwenyezi Mungu anafanya connection baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani yake alioletewa na baina Bani Israili na vitabu vyao Yahudi na Nasara, vitabu vya Taurati na Injili. Lakini zaidi ametaja hapa, walaqad ataina Musa alkitab, na kwa hakika tumempelekea, tumempa Musa kitabu, nayo Taurati, alladhi ja'ala Allahu iwe hudan libani Israili, iwe ni hidayah kwao, au sivyo? Tayib, hichi kitabu ambacho amepelekewa ukikitizama ndani yake na ukitizama Qur'ani, yale maelezo yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu yanaeleza wahdaniyatullah, kwamba yeye peke yake na maumbile yote aliumba na nini watakiwa wafanye Bani Israili ili wapate arrahatul abadiya, raha ya milele ya peponi. Ndani yake kuna huda, hidayah. Na ukitizama ya Muhammad, kama tulivyokupa kitabu chako Qur'ani na wao tumewapa Taurati. Kwa hivyo walaqad atayna Musa alkitaba, tumempa hakika Musa kitabu. Fala takun, basi usiwe ya Muhammad, fi miryatin, fi shakkin, mirya shak na dhanna na mirya, maneno ambayo nini yanakurubiana na raib, la raiba fihi, la shakka fihi, la miryata fihi, takriban maana zinakurubiana, ila kila moja ina specialization yake kuhusu haya maneno mbalimbali. Labda siku moja tutaelezea nini tofauti baina ya mirya na shak na raib. Maneno matatu haya yako karibu sana, yote bimaana kwa ufupi ni shaka, kutia shaka. Taib, leo hatuendi hapo, sijajiandaa kwa jambo hilo, lakini fala takun fi shakkin, fala takun fi miryatin min liqaihi, ewe Muhammad, basi usiwe na shaka katika kukutana nayo. Kukutana nini? Anasema fala takun fi shakka min liqaihi, min liqai hadha alkitab, wala min liqai Musa, wala min liqai nini. Tutizame possibility zote, au sio? Kwanza Mwenyezi Mungu anasema laqad atayna Musa alkitaba Taurata kama atainaka ya Muhammad kitabaka alquran fala takun fi shakki, usiwe katika shaka, min liqaika kitabaka, utapopambana na kitabu chako usiwe shaka nayo.
Ni kitabu sawa sawa hicho, na dalili fala takun fi shakki min liqa'i Musa kitabahu, pia wala usitie shaka Musa atapompa kitabu naye alijua kwamba kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo maana wamesema haya. Wengine wakasema la, fala anta takun fi shakki, katika shaka min liqa'i Musa, liqaihi ha dhamir yaudu ila Musa au ila kitabi Musa Taurat. Fala takun fi shakki min liqa'i alkitab au min liqa'i Musa. Tukitazama katika yote mawili haya pia, ikiwa nasema usitie shaka katika kukutana na Musa, likaa Musa, aya hii kipande hiki kinabashiria kwamba Musa bila shaka ataonana na Musa, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataonana na Musa, na hivi ndivyo ilivyotokezea katika safari ya Miraj, amekutana naye. Ikiwa min liqaihi, min liqai Musa, tutakufikisha kwake, tutafanya appointment mkutane. Appointment hiyo kwanza, mwanzo walipokutana kwa pamoja, walipowasalisha katika safari ya Isra, walipowasalisha nini mitume wote katika Baitul Maqdis, na liqaa ya pili katika kupaishwa, alipofika mbingu ya ngapi ndo akamkuta Musa, wakazungumza mengi, na katika jumla aliyozungumza ni kwamba anamnasihi, rudi, hizo sala 50 uliokabidhiwa uliopewa haziwezi watu wako. Mimi najua watu wangu na magari wakipata tabu. Nenda nenda, akapunguziwa mpaka zikaja sala ngapi? 5, kwa sababu za sala ngapi? 50. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona Musa alayhi salam, Muhammad akiwa biqanuni al-ahya wa Musa biqanuni al-amwat, kama ni hai na yule katika waliokufa. Lakini vipi wanakutana baina al-ahya wal amwat? Ikishaingia katika subhana alladhi asra bi'abdihi, tena nyamaza, funga mdomo, usiulize kwa nini. Yule ambaye aliwaambia moto badala kwa moto mkali joto, kuni bardan, baada ya kuunguza na kuteketeza kila kitu, kuni salama ala Ibrahim, au sio? Kwa Mwenyezi Mungu hakuna vijisababu vyovyote vyenye mzuia, kwa sababu vyenu alivyokupangieni nyinyi duniani muishi kila kitu kwa sababu yake. Kimoto kinaunguza, kibaridi kina nini, au sio? Kila kitu kajalia kwa sababu yake. Kitia hichi na hichi kinakuwa hichi, au sivyo? Hii kwa sababu yake. Ukikirusha kitu kitaanguka chini, eh? Nguvu zako wewe kwa mujibu wa kwenda pahala, kwa mujibu wa nguvu za mashine yako na petroli yako, sio? Lakini kun fayakunu inapelekwa mpaka fauka sab'a samawati mpaka, au sio? Sidratul Muntaha. La wallahi. Kwa hivyo usitie shaka, na Mwenyezi Mungu amejalia kukutana na kuzungumza. Vipi itakuwaje mtu kafa na huyu yuko hai? Vipi mitume washakufa miaka karne nyuma zilizopita wakakutana wakawasalisha? Hataingia akilini. Basi kila mnachoambiwa tu na nyinyi mnafuata tu dini yenu vipi? Haya maneno mengi tutasikia uongo kwamba kama kwa watadharau. Taibu, wewe unaingia katika kauli subhana, wewe usiseme sababu yote, usitafute sababu. Wewe jitizame binadamu, vipi unaweza kuumbika kama hivyo? Mtoe basi Mwenyezi Mungu makosa pia, astaghfirullah. Vipi unaweza kuumbika? Vipi mtu anaweza kufanya kadha na kadha vitu viwili kwa wakati mmoja? Kama ala, manake yeye akili yake kirobot, akifanya robot ile hii sanamu anafanya kitu kimoja, lakini wewe binadamu kakuumba kila kitu ajabu, mbingu, ardhi, kila kitu cha ajabu. Kwa nini mwezi umekaa udondoke ukatupiga kichwani? Kwa nini haushuki kidogo? Kwa nini hivi? Kwa nini jua lifanya? Kwa nini kadha? Ala, haya mambo Mwenyezi Mungu anayopanga kila kitu, kun fayakun, anaweza kufanya chochote. Alioleta duniani zamani akawaondoa, anaweza kufanya tena kuwarejesha kwa wakati kwa fulani, akitaka kuleta miujiza ya Mwenyezi Mungu. Miujiza ya Mwenyezi Mungu haina sababu, au sivyo? Usitafutie sababu, kwa sababu huwa qadirun ala fi'li kulli shay. Tayib, lakini pia kwa Mwenyezi Mungu hii kusadikisha kwamba safari ya Isra ilikuwa kweli kweli. Sasa tunasoma katika aya nyingine, was'al man arsalna min qablika min rusulina, waulize wale tuliowapeleka kabla yako miongoni mwa watume wetu.
Aj'alna min duni rahmani aliha, aj'alna min duni rahmani aliha yu'badun. Je, tumejalia? Swala lako ndio hivi, ukakuta mitume hao waulize aj'alna, je, tulijalia min duni rahman, ghairi rahman mwenyewe peke yake, iwe aliha miungu yu'badun, wakiabudiwa, ili uhakikishe kwamba masanamu yote ya uongo na kila anayeabudu chochote kingine cha uongo hakuna kuabudiwa ila mimi, la ilaha illa Allah. Basi waulize mitume, na hili swala kakapewa taklifa Mtume sasa, unapokwenda katika safari yako, hii swala moja liulize, ili uwe na yakini na dini yako na Mungu wako na kwamba Mwenyezi Mungu ni peke yake na muweza kile jambo. Kwa hivyo aya kama hii ni swala na dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuliza na amekwenda katika safari hiyo. Miraji haituelezea kila kitu safari kama tulivyoelezewa katika nini khutba Miraji, kwa sababu mambo mengi yametokezea.